Pamoja na kitu kilikuwa kinatembea, baadaye kikapotea ghafla.
Ashe.
Aliporudi nyumbani asema ile hali akaisikia imetoweka.
Metoka.
Kwa baada ya kuita kesi za miguu hapa sasa naye akapita, akasema nilikuwa nasikia maumivu kwa mbali sana, lakini baada ya kupita nilipombewa ile hali ikapotea kabisa.
Mepotea. Yaani amepokea ukamilifu wote. Mama, tuambie nini kilitokea?
Ni muda mrefu sana nasumbuka, miguu ilikuwa inavimba, nikaenda hospitali kupima, wakaniambia kwamba ni pressure.
Ndio. Pressure.
Pressure. Nikaanza kutumia vidonge. Kutumia vidonge nikaona kama nitajiathiri mwenyewe, nikaviacha vile vidonge.
Ndio.
Baada ya hapo Mama John akaniambia kwamba kuna kanisa liko hapa twende.
Mama nani?
Mama John
Mama John. Mama John ndio yupi? Yuko hapa?
yupo hapa.
Mwite. Yuko wapi? Mama John. Haraka. Oh, bibi yangu njoo.
Nilipokuja Jumapili katika yale maombi nikawa najisikia vibaya.
Ndio.
Nikatamani kwamba niondoke niache ibada, lakini roho ya Bwana najisikia vibaya.
Yaani saa maombi yanaendelea ukawa unajisikia vibaya.
Roho ya Bwana
Wangapi wanajisikia vibaya saa ya maombi? Wengine huwa hamkimbii kwenda nyumbani, ile unajisikia tu haja zote zimeshakuja na unatamani, unakiona na choo kiko wazi hakuna mtu, unatamani uende chooni. Saa ya maombi. Sasa umeona apostle akisema waite walioko nje. Umeona? Nje kuna ngoja nikuulize, mama, ulikuwa unajisikia kukimbia nje uende nyumbani uache maombi.
nilikuwa najisikia tu nitoke nje nikae. Yaani nilikuwa najisikia vibaya sana. Lakini roho ya Bwana ambaye vumilia tu.
Roho wa Bwana anakuambia vumilia.
Vumilia hayo maombi.
Aisee, kumbe tusingekuwa na roho wa Bwana hapa watu wangekuwa wanatorokea nje wengi.
Vibaya mno.
Pigia Yesu makofi. Kumbe niongeze upako wa kubana. Ah, hii nimeipenda. Sema hii apostle ameipenda hii.
Hii ya watu wamembea.
Kwamba anataka na by the way, si mliona walivyokuwa wanachomokea nje wengine? Ah, ile ilikuwa ni njema ile.
Sasa baada ya hapo maombi kuisha, nikajisikia kimeshuka, mwili umekaa sawa.
Mama John, hebu tuambie, huyu dada unamfahamu? Sogea, sogea, sogea hapa. Sogea, sogea mama. Sogea na John wetu.
Namfahamu
Unamfahamu? Alikuwa na hali gani? Wewe John tulia. Alikuwa na hali gani?
huyu mama kwa kweli hali yake nilikuwa mimi sijamuona, ila baadaye akanieleza.
Akakwambia
Aliponieleza nikamwambia kuna kanisa hapo Lukungu.
ndio.
Tuje twende nikupeleke ukapigiwe maombi.
Kapigiwa maombi.
Ndio amekuja, ila alipopigiwa maombi anasema amepata afadhali.
Kwa alipopigiwa maombi amepata afadhali, amepona.
Amepona.
Wewe mama unasemaje, umepona au umepata afadhali?
Nimepona.
Hapa pigie Yesu makofi, mpe Yesu tukufu. Haleluya. Kuja na shida gani?
Alikuja na shida, yani alikuwa hajui kuongea, kutamka hata mama alikuwa hajui, baba hajui, yani hawezi kabisa.
Hawezi kuongea. Hawezi. Yaani alikuwa hawezi, sio ajui. Alikuwa hawezi.
Ila baada ya kuja hapa nikamwombea.
Weka sema hivi.
Ulipomuombea nikaona ameanza kuita baba, akawa anaita mama, mpaka sasa hivi nasikia anaita na watoto wenzake.
Majina. Sasa wakati unakuja hapa alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 2.
Hawezi kutamka hata mama.
Ila sasa hivi anatamka vizuri tu.
Wakati yu ana miaka na mwaka mmoja sijui na miezi mingapi anavyoongea.
Alikuwa hajui kabisa.
Pigia Yesu makofi mengi. Unayo raha.
Ni kubwa mno, ninafurahi sana.
Unafurahi. Pigia Yesu makofi.
Ndoto anasema ni.